Kufa kwa sababu ulikuwa unahitaji kifo chako. Wasalimie kuzimu.
Hello. Nakuomba mara moja.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Kwa nini unaendelea kutufuatilia katika maisha yetu? Unataka nini? Unataka familia yangu isambaratike ndio na wewe ufurahie?
Kwa hili huwezi kunilaumu mimi peke yangu. Unajua kabisa sina pa kwenda. Sina hela ya kuweza kuilea hii mimba wala mtoto. Unataka niende wapi? Kipenzi, najua wewe ndio mwanga kwenye hili. Lakini wewe pia ni mwanamke kama mimi. Kama ningekuwa peke yangu isingekuwa shida. Lakini hichi kiumbe nakipeleka wapi? Nifanye nini mimi juu ya hii mimba? Unataka niseme nini? Unataka niseme nini? Unataka nikuachie nyumba yangu na mume wangu? Au nikupe maisha yangu? Sema unataka nini pia? Haujui semeni, haujui. Haujui ni maumivu kiasi gani nayopitia kwa
Sababu ya huu ujinga we.
Najua ni kiasi gani unaumia, lakini tafadhali naomba nafasi japo kidogo tu niweze kuilea hii mimba. Nikishajifungua mimi nitaondoka. Tafadhali naomba nisaidieni.
Melissa. Melissa mke wangu. Melissa. Unaona? Unaona kilichotokea? Nisiwe mnafiki, semeni. Najuta. Najuta kukufahamu wewe mwanamke. Najuta kwa kila kitu nilichofanya na wewe. Najuta. Na kama kungekuwa kuna nafasi moja ya kumuomba Mungu, ningemuomba arudishe siku niliyokufahamu. Nisikutane kabisa na mwanaharamu wewe. Babe.
Bando gani hili mmeunga?
Nini? Kwa nini mnateseka na Chris Bando yupo kwa ajili yenu? Ni rahisi sana. Hakikisha una line ya Halotel. Unaweka shilingi 11,000 tu na unapata bando GB 10. Na hizo GB utadumu nazo ndani ya miezi 8.
Kwa hiyo sisi tunampataje huyo Chris Bando?
Msijali, ni rahisi kabisa. Mkitaka kumpata Chris Bando, tumieni namba hizi hapa: 07 17 04 80 48.
Rudia.
07 17 04 80 48 au 07 87 73 63 61.
Ehe, na namba hizo ndo za kumpigia Chris Bando. Lakini kama unataka kulipia bando lenyewe, tumia lipa namba na uhakikishe jina linatoka Christopher Ruoga.
Na baada ya kukamilisha muamala wako, hakikisha unamfuadia message ya muamala katika namba mojawapo za Chris Bando. Chris Bando, bei Kitonga.
Kunoga!
Mama Suzi. Mama Suzi.
Tina, Tina, naomba unisamehe, naomba unisamehe sana, naomba unisamehe. Najua nimekukosea mengi, lakini sikuwa na mtu mwingine kumwomba msaada zaidi yako wewe. Nisamehe mimi, nisamehe tena, nisamehe, nisamehe.
Wanangu, naona uko mbali sana kimawazo. Oh, alafu nimekumbuka kitu kimoja. Hivi kumbe sijakupa hongera eh? Una taarifa kuwa mama yako ni mjamzito?
What?
Unashangaa? Hata mimi mwenyewe nilishangaa kama ulivyoshangaa wewe. Na kwa bahati nzuri sana kwangu mimi, mimba sio ya Mr. Tano, bali ni ya mwanasheria. Kwa hiyo baba yako mpya wewe kwa sasa ni mwanasheria. Nikupe hongera tu kwa kupata vitu viwili. Baba pamoja na mdogo wako. Raha iliyoje. Pole mwaya John.
Sandra, leo Suzi ni siku ya pili haonekani hapa nyumbani. Unaweza ukawa unajua alipo?
Mimi nijue kama nani yake. Wewe si ndo shoga yake? Mimi nilidhani kuwa utakuwa na taarifa zake zote.
Jamani, wewe si ndo mama mwenye nyumba humu ndani? Sasa kama wewe hujui, mimi nitajuaje? Basi mimi nilizani amefukuzwa na mimi nijiandae. Maana wanasema ukiona mtu ananyolewa nywele na wewe tia maji.
Winnie, kama umekuja kunitafutia maneno humu chumbani, naomba utoke. Kwa sababu sitaki kabisa kugombana na wewe. Alafu kama unamtaka sana huyo Suzi, si ungeenda kumwangalia chumbani kwake? Au ungeenda kwao basi? Hello King.
Halo, vipi unaendeleaje? Nilikuwa nakujulia hali maana sijasikia sauti yako tokea jana. Vipi, uko sawa?
Niko poa.
King, yaani mimi nakupigia simu unaniambia uko busy. Alafu muda huu unaongea na Sandra. Kwa hiyo ina maana mimi simu yangu haina umuhimu kwako, si ndio? Eh? Hivi wewe mbona unapenda kuniumiza kwa vitu vidogo vidogo lakini? Ungepokea simu yangu ukanisikiza nina shida gani? Alafu ukaendelea na mambo yako, mbona simple tu?
Wewe hebu naomba simu yangu. Naomba simu. Hivi wewe una akili wewe? Au unampenda King?
Ndio nampenda. Na chanzo cha kutokunipenda King ni wewe hapo. Yaani wewe ndo unafanya King anione sijui kama kitu gani yani Sandra. Yaani kuna wakati hadi natamani usingekuwa dada yangu. Nikwambie tu kweli.
Masailo, naomba unipe talaka yangu ili nikuache uendelee kuishi na huyo mwanamke wako.
Melissa, mke wangu, nakuomba unisamehe. Nisamehe mama. Najua nimekukosea sana, nimekufanyia madhambi, lakini naomba unipe nafasi nyingine tafadhali. Nakupenda na siwezi kuishi bila ya wewe.
Unasema unanipenda? Wewe mwanaume ni muongo sana wewe. Wewe ni muongo, muongo mkubwa kabisa wewe. Kama laiti ungelikuwa unanipenda mimi mkeo, usingelithubutu kwenda kulala na mwanamke mwingine. Umeniumiza sana kwenye hili. Umeniumiza mno. Na mimi kama mwanamke siwezi kumuona. Namuonea huruma Masailo. Na ndio maana niko tayari kuondoka na kuacha muendelee na maisha yenu.
Hapana Melissa, usifikie huko mke wangu. Mimi yule mwanamke simpendi. Simpendi mimi. Ilitokea tu kama shetani. Sijui shetani aliingiaje yani. Sikudhamiria mke wangu. Tafadhali tusifikie huko. Siwezi mimi. Siwezi peke yangu bila wewe mama. Siwezi mwenzako. Nakuomba.
Hata kama umpendi Masailo, hata kama umpendi, tayari Masailo, tayari umeshaharibu maisha yake na yangu pia. Eh? Unadhani ataenda wapi na umri wake ule? Tena ana mimba, mimba yako wewe. Eh? Ataenda wapi? Eh? Nyi wanaume mbona mnakuwa wabinafsi sana eh? Wewe ni mbinafsi Masailo, mbinafsi wewe. Maji umeshayavulia nguo Masailo, lazima uyaoge, lazima uyaoge jamani. Na mimi sipo tayari, sipo tayari kabisa kumlea mtoto wake, sipo tayari. Na ndio maana nataka niondoke, nataka niondoke jamani, nataka niondoke, niwaache muendelee na maisha yenu, kwa sababu siwezi, siwezi kabisa.
Please, please Melissa. Please. Sirudi tena mimi.
Hey, my love. Hujatoka nje tangu jana, unajua eh? Najua unapitia wakati mgumu kipenzi changu. Lakini hatuna namna, lazima tukubali ukweli.
Johnny, unajua nakaa nawaza kwa nini watu wabaya wanaishi maisha mazuri ikiwa watu wema wanazidi kuteseka? Kwa nini wabaya wanaishi miaka mingi ikiwa wanaofanya mema, wanaokesha makanisani, misikitini, wanakufa kila siku? Tena wengine wanakufa ikiwa bado wadogo. Hivi unahisi Mungu yupo kweli? Unahisi Mungu ni mwema kama vitabu vya dini vinavyosema?
Hey, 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 hey. No. Usifike huko Sandra. Usifike huko. Mungu ni mwema. Na Mungu anatupenda sote. Please usifike huko.
Hapana. Hapana John. Nahisi Mungu ananichukia sana. Najihisi mimi ni mtenda dhambi. Na ndio maana anachukua kila aina ya furaha yangu kutoka kwangu. Amemchukua mama yangu. Amemchukua mwanangu. Sasa amechukua kizazi changu. Kinachofuata ni kuchukua upendo wangu. Sidhani kama tunaweza kulishinda hili.
Sandra, sikia. Haijalishi kwamba unacho kizazi au hauna. Mapenzi yangu kwako yatabaki pale pale. Sawa? Nitavuka milima na mabonde pamoja na wewe. Listen. Sawa. Kipenzi, swala la mtoto haliwezi kunifanya mimi nisikupende. Sandra, kaa ukijua kwamba wewe ni nusu ya maisha yangu. Yaani Nakupenda kuliko ninavyoipenda nafsi yangu mwenyewe. I love you so much, Sandra. Nakupenda. Kama Mwenyezi Mungu hakupendi, basi mimi nitakupenda na kuhakikisha dunia nzima inajua kwamba John anampenda Sandra. Yaani nitafanya chochote kile, kila mtu ajue kwamba nakupenda Sandra. Nataka kuona moyo wako na amani, nataka kuona sura yako ina furaha. Nitalifanya hilo. Na kama ni kuhusu watoto, tutachukua hata kwenye vituo vya mayatima. Wapo watoto wengi sana wanahitaji malezi ya baba na mama, na mimi na wewe tutakuwa wazazi wao. Sawa? Tutawalea. Utakuwa kama watoto wetu, utakuwa wanetu. Usijisikie vibaya.
Alafu sijamuona Sandra na John. Wako salama kweli?
Kuna muda fulani John alikuwa hapo sebuleni, lakini kuhusu Sandra kiukweli sijamuona. Lakini dadi atakuwa sawa, hata usijali. Kungekuwa kuna changamoto yoyote ile tungejua. Kwa hiyo usijali.
Okay. Sawa. Alafu Suzi, mama yako alinipigia simu. Aliniambia ana mazungumzo na mimi. Lakini kila nikimpigia simu hapatikani.
Alikuwa anataka kukuambia tu kuwa amesafiri.
Sawa. Kumbe ndo hilo tu.
Ndio baba.
Sawa.
Mlango ulijifunga ghafla. Ina maana ulikuwa upepo au kuna mtu aliona nilichokifanya? Na kama kuna mtu aliona, ni nani mwenye mazoea ya kuja nyumbani? Hapana. Inabidi nimsafirishe mama mkoani, awe anataka au hataki, ili asiniharibie mpango yangu.
Mama, mama, sikutegemea kama Suzi angefikia huku, maana Suzi sasa hivi amekuwa kama mbogo. Nashukuru Mungu hajakupiga na kitu kizito, maana sasa hivi tungekuwa msibani.
Upo sahihi tena. Suzi sio kubadilika yule tena. Kama amesubutu kuniumiza hivi mimi mama yake, inamaanisha yupo tayari kuondoa maisha ya mtu kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Naomba nikuombe jambo moja. Kusanya ushahidi wote ulionao unaomhusu Suzi. Alafu nisaidie kunikutanisha na Mr. Tano. Nimweleze uchafu wote. Naamini ushahidi huu akiuona, itakuwa ndio njia mojawapo ya Suzi kumpeleka jela.
Kwa hiyo upo tayari Suzi afungwe?
Asiyefunzwa na wazazi wake hufunzwa na ulimwengu. Acha ulimwengu kamfunze.